Macho yako tuweze kumwomba Mungu. Baba wa uweza, Mungu wa utukufu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu usiyeweza kusema uongo. Baba, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Tumekuja nyumbani mwako. Je, utatuacha tuondoke kama tulivyoingia? Jibu ni la. Baba, wakati wote unatufundisha ili tupate faida, faida ambayo Mungu umeikusudia juu ya kila mmoja kupitia neno hili. Ninakusihi kapate kuweza kuwa dhahiri kwa kila mmoja, asiwepo ambaye atavamiwa na pepo na roho ya usingizi akaanza kusinzia wakati wa neno. Kila mmoja mpe nguvu, mpe macho na masikio ya rohoni, akalisikilize neno hili kwa makini, kwa sababu litaweza kuinua kizazi chake na vizazi vingi vijavyo. Asante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika, huna kigeugeu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, uliyeponya tauni wakati wa wana wa Israeli, uliyeondoa sumu ya nyoka wa moto waliouma Israeli kule jangwani, haujabadilika. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Asante Baba, kwa sababu kwa uweza wako tutaweza kushinda mataifa. Kwa uweza wako tutaweza kumiliki malango ya adui zetu. Mungu wa mbinguni, libariki neno lako, ulipake mafuta, likapata kufanyika baraka na msaada kwa kila mmoja, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Wote sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua basi Biblia yako katika kitabu kile cha Fungua Biblia yako katika kitabu cha Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 9. Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Samahani, ni mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Waebrania sura ya 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Mahali hapa Biblia inasema, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Sema, mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Sema, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wao, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Sema, igeni imani yao. Lakini ni baada ya kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Kama uko sawa, nasema igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, sema jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata twathubutu kusema Bwana Sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakumbukeni wale waliowaongoza siku zenu za mwanzo, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Baada ya kuchunguza sana, sasa kama uko sawa, igeni imani yao. Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kichwa cha somo letu la leo kinasema Yesu Kristo ni yeye yule. Yesu Kristo ni yeye yule. Sijui Kilugha chako ungesemaje? Kijaluo tunasemaje hapo? Yesu Kristo ni yeye yule. Eti tata Kikuria tunasemaje? Yesu Kristo ni yeye yule. Enokwe? Ongea tu, ongea nasikia. Yesu norora. Yesu norora. Yesu norora. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, situseme Kikuria kwani tunaonea wivu jamani Wakuria. Sema Yesu norora. Yesu ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu norora. Enokwe norora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikuria Mungu anaitwa Enokwe. Mungu Enokwe norora. Yesu norora. Kichaga Yesu ni yule. Kichaga tunasema Yesu ni yeye yule. Kisukuma tunasema Yesu ni yeye yule. Watu wengi siku hizi hawajui lugha zao. Nini? Yesu? Yesu nini? Yesu ni nini? Lugha gani? Kijiji nasema Yesu ni Boyela. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yeye yule. Kilugha ni kigumu sana kwa sababu hata nikiambiwa kuhubiri Kilugha siwezi. Hasina misamiati ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yeye yule. Yesu norora. Yesu norora. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia somo hili leo ama neno hili ili liweze kutusaidia katika maisha yetu ya imani. Litabadilisha sana mtazamo wetu kumwelekea Mungu aliye hai. Tunaposema tunamwabudu Mungu aliye hai ama tunatambua uwepo wake kwamba yuko Mungu mmoja aliye hai ambaye yuko juu ya vyote, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Sifa moja kubwa kabisa ya Mungu ambayo sifa hiyo haiko kwenye kiumbe chochote au kwenye kitu chochote, ni sifa moja kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa gani? Mungu habadiliki. Haya maua tuliyoyaleta hapa yalikuwa kidogo, sasa hizi yameshaanza kukua. Tutaenda muda fulani, labda baada ya mwaka, yatakuwa hawezi kukaa tena kwenye hicho chombo, inabidi tuyatoe nje, yatakuwa hayafai tena ndani, yakapandwe nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumejenga jengo, kulikuwa na majaruba. Huyu Mr. Shigela aliyekuwa ametuuzia hapa anasema kwenye eneo lote ile alikuwa anavuna kama magunia 80 ya mpunga kila mwaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mlima Kilimanjaro unabadilika, mara volkano inalipuka, unamwaga udongo kutoka ndani unaongezeka kwenda juu. Hata kama kulikuwa na misitu misitu, kama volkano ikatokea imelipuka kama ilivyofanya Nyiragongo kule Kongo, inalipuka namna hii, moto kila mahali unatiririka kwenda, miti yote iliyokuwa imezunguka pale inachoma yote, vitu vyote vinabadilika. Wanadamu wote tunafanya nini? Tunabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiniona nimebadilika usianze kutoa macho, kwa sababu hata wewe utabadilika vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kijana, sasa ni mzee. Ulikuwa kijana, ulikuwa unaenda kwenye ngoma, kama ni ngoma za asili ama disco, unacheza kweli kweli, jasho linatoka. Lakini leo huwezi kucheza tena kwa sababu umekuwa mzima, umekuwa mtu mzima. Kwa hata kutembea umenyoka namna hii huwezi, inabidi upinde kidogo namna hii, yaani unaenda vizuri ili miguu isiumie. Kiuno chote hakiwezi kunyoka vizuri, mgongo umekaza kwa sababu umekuwa mtu umebadilika. Ukitaka babu leo acheze kama vijana hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kubadilika. Unaona vijana wanaimba hapa, njoo uimbe nao kucheza, kutoka hapa kifua chote kimechemka, unahemeana. Unaona? Lakini wao wanasema tuongeze na wimbo mwingine, tuimbe nyimbo nne hapa. Wewe uko sawa, wewe sasa ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mmoja peke yake ambaye habadiliki. Wanadamu wote, sema wanadamu wote wanabadilika. Ulikuwa kijana, ukawa mtumishi wa watu, ukatumikia serikali, baadaye ukaja ukawa rais wa nchi, ukawa na mamlaka, baadaye ukafa, mamlaka ikaishia hapo, watu wakalia, wakapiga saluti, mizinga ikapigwa, udongo ukakufukia, ukaishia hapo, ikabaki historia. Tulikuwa na mwalimu hayupo tena, kwa sababu wanadamu wote wanafanya nini? Wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mzima kabisa, bibi, ukiona amepaka lipstiki unasema huyu bibi ana matatizo gani? Tunaona? Yaani tu hata muda, yaani ukipaka tu lipstiki leo ni bibi, unasema huyu ni mtu ana matatizo gani? Kwa sababu yaani tayari ashabadilika, hapaswi kufanya hivyo. Muda umeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mitembeo ya mabinti, lakini wewe ukiwa mama mzima unatembea kama mabinti, watu wanashangaa kwa sababu umebadilika. Kuna kuongea kwa vijana, ukiongea na wewe ni mtu mzima, ni mbaba, unaongea kama vijana, watu wanashangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani, anataka kujifanya yeye hajui kwamba kuna mabadiliko. Lakini sema, lakini yuko mmoja tu asiyebadilika. Sema tena, yuko mmoja tu asiyebadilika. Hawi kijana wala hawi mzee, yeye yuko hivyo hivyo miaka yote tangu milele. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yeye yule. Yes, Aurora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye yule. Sema ni yeye yule. Sema tena ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuja kusema tunaabudu Mungu ama tunaenda kumwomba Mungu, ni lazima tuwe tunafahamu hili kwamba huyu Mungu, huyu Bwana Yesu habadiliki. Upendo wake uko vile vile. Upendo alioonyesha kwa Martha na Mariamu dada yake juu ya Lazaro ni upendo ule ule anaweza kuonyesha kwetu leo, ataendelea kuonyesha kwa vizazi vijavyo mpaka mwisho wa dunia. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake Biblia inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana na ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Bwana hana nini? Hana kigeugeu. Tuliangalia wiki iliyopita nini maana ya Bwana. Tuliangalia nini maana ya Bwana. Sasa Bwana Jehova hana kigeugeu, la sivyo kwa makosa kumwasi Bwana walikokufanya wana wa Israeli wangeangamizwa, lakini kwa sababu Bwana alimwahidi Ibrahimu kwamba atakaa na nyumba yake milele, kwa sababu ya ahadi yake ambayo haibadiliki, ndiyo Israeli ilikuwa pamoja nao. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana na ninyi hamkuangamizwa. Mungu wetu, Bwana wetu hana kigeugeu, na ndio maana hata katika hekima ya Sulemani anafundisha kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, anasema usiwahi kushirikiana na mtu yeyote mwenye kigeugeu. Ina maana mtu aliye na kigeugeu hana roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo anasema hivi, kesho anasema vile, kesho anageuka. Leo anaamini haya, kesho hayaamini tena. Biblia inasema katika Agano Jipya inasema tukiyajenga tena tuliyokwisha kuyabomoa, tunahukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaposema jambo lolote, yaani usiseme tu kwa sababu umesema, na utakapobadilika ni lazima utoe maelezo kwa nini unabadilika. Usiseme leo umesema hivi, kesho unabadilika, hakuna maelezo yoyote. Mungu anasema mtu anaona kuwa hana roho wa Mungu na upaswi kushirikiana naye. It doesn't matter how old he is or she is. Haijalishi ni mzee kiasi gani, ana ujuzi kiasi gani, ni mkuu, ana heshima kiasi gani. Ukishaanza kubadilika badilika, unajue kwamba kuna roho nyingine ambayo imeingia juu yako. Roho ya kimungu haina kubadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ulikuwa na imani, kesho una hofu. Ukishaona tu ulikuwa na imani hauna hofu, halafu hofu tena imekuingia, ujue kuna roho ambayo imeingia ndani yako. Hakikisha unaangalia nia zako na kutubu, kama ni kutubu, kama ni kukemea, kama ni kubadilika, hakikisha unatoka hapo. Leo ulikuwa unasema inaweza, inaweza, inawezekana, kesho haiwezekani. Kuna kitu kimeingia kisicho sawa. Mithali sura 24 mstari 21 mpaka 22. Mithali 24, Mithali sura ya 24, Mithali sura ya 24, Mithali sura ya 24 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, yaani mheshimu Bwana, muogope na mfalme. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla, tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao? Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye nini? Na wenye nini? Na wenye kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wenye kugeuka geuka.
Kigeugeu ama kinyonga. Kinyonga sio tabia ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kugeuka geuka. Kinyonga akija hapa anageuka mwili mzima, anakuwa kijani. Akisogelea siku hivi anakuwa ni mweusi. Akija kwenye ua ile ambalo la kijani na weupe, naye anabadilika hivyo hivyo. Anakwenda na mazingira. Sema anakwenda na mazingira. Sasa kuna walokole ama kuna wanadamu ambao wanakwenda na nini? Na mazingira. Wanakwenda na mazingira. Huwezi kuwa mtu mkuu wa imani kama unakwenda na mazingira. Wewe ni kubadilika kulingana na upepo. Upepo ukigeuka na unageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema Yesu ni Bwana, Yesu ni mponyaji, shikilia huo msimamo hata kama ukatwe kichwa. Unaendelea kusema Yesu ni nani? Ni Bwana. Sio ukiona mambo yamebanana unabadilika. Ulikuwa unasema Yesu ni mponyaji, mambo yamechachamaa, unabadilika. Ulikuwa unahubiri Injili, unaanza kuhubiri sayansi. Ulikuwa mhubiri wa imani, unaanza kuhubiri siasa. Unajua kuna roho nyingine imeingia ndani yako. Unless Mungu amekueleza kabisa, ulikuwa mhubiri wa Injili, Mungu anaweza kusema na kuwa na kusudi na wewe, kama ilivyokuwa kwa Daniel, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Mungu alikuwa na kusudi maalum nao. Walikuwa watumishi wa Mungu na at the same time walikuwa wanasiasa. Kama itakuwa ni hivyo sawa, lakini kama tunabadilika kulingana na mazingira, ili uweze kuwa sweet, uweze kuwapendezesha wanadamu fulani, wasikuone wewe ni mpinzani, umechemsha. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo